Habari, natumaini uko salama na kwa majina yangu naitwa Dr. Elizabeth kutokea hospitali ya Afyatime Specialized Polyclinic inayopatikana Dar es Salaam Ilala Boma. Na leo ningependa tukazungumzie ugonjwa wa anemia selimundu. Anemia selimundu hii ni hali ambayo seli nyekundu za damu hubadilika umbile lake la kawaida na kuwa kama mundu au hilali. Kwa kawaida seli nyekundu za damu zina hemoglobin ambazo husafirisha oxygen na carbon dioxide ndani ya mwili. Hivyo umbile la seli nyekundu za damu zinapobadilika na kuwa mundu hupunguza uwezo wa kuzalisha seli nyekundu za damu na kusababisha upungufu wa oksijeni katika mwili na kupunguza glucose inayozalisha nishati ya mwili. Miongoni mwa dalili za anemia selimundu ni kama vile mwili kukosa nguvu, kupata maumivu katika sehemu mbalimbali za mwili, homa za mara kwa mara, kuvimba miguu na mikono, kupungukiwa na damu mara kwa mara, kukakamaa sehemu za maungio na kupata maumivu makali sana, kukohoa au kupata shida ya kupumua, kudumaa na kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara, pia mapigo ya moyo kuongezeka na kupoteza fahamu ambako kunasababishwa na kupungua kwa oksijeni inayokwenda kwenye ubongo. Dalili hizi zikiendelea kwa muda mrefu husababisha bandama kupoteza maisha. Na zifuatazo ni tahadhari ambazo unapaswa kuchukua kwa mgonjwa wa anemia selimundu. Na tahadhari hizo ni kama zifuatazo: kumpatia mgonjwa maji ya kutosha au vyakula vya majimaji, kumkinga na magonjwa yanayoweza kumshambulia kwa urahisi, kumpatia matibabu ya haraka pindi anapougua, kumpatia lishe bora ili kujenga afya yake na kuwezesha mwili wake kujikinga dhidi ya magonjwa. Pia kumshirikisha kufanya mazoezi mepesi na kumpa muda wa kupumzika hasa siku za joto. Lakini pia unatakiwa kufuatilia kwa karibu jotoridi la mwili wake na kumpeleka hospitali endapo jotoridi litazidi nyuzi 37.